Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Aprili 10 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea nchini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Rais John Pombe Magufuli amemtumbua OCD wa mkoa wa Njombe wakati wa hotuba yake kutokana na uzembe uliosababisha mauaji ya watoto 7 mkoani humo na kumrejesha katika nafasi yake dakika ya 7 baadaye. JPM alimrejesha OCD huyo katika nafasi yake baada ya sala ya toba iliyofanywa katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Njombe. Akizungumza leo, Rais Magufuli amesema sakata la maamuzi kuhusu mauaji ya watoto mkoani humo hayakutakiwa kuchukua muda mrefu.
Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun, tena mweupe mzuri, kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu ati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad amesema ataendelea kutumia neno dhaifu kwenye shughuli zake za kazi. Profesa Assad amesema maneno hayo leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma wakati akitoa ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2018.
Mara yangu ya kwanza nilipozungumza na media, na tulisema kwamba jamani, hili neno dhaifu, yani kwa tafsiri ya weakness, kwetu sisi ni common currency, ni neno la kawaida kabisa. Ukifanya evaluation ya systems, procedures, ukaona kwamba kuna matatizo, tunasema kwamba level ni dhaifu. Kama shule bana. Juzi kuna bwana mmoja akaniambia, mtu wa Kariakoo, bwana, mtoto akisoma shule unaandikiwa pale excellent, yani vizuri sana, au kama nikawa si mzuri sana vizuri, au wastani, au dhaifu, au dhaifu. Unakasirika ukiambiwa hivyo bwana? Ukasiriki. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo kwetu sisi ni vitu vya kawaida sana, tunavitumia kama uliona katika ripoti hii, tunavitumia na tutaendelea kuvitumia. Ndivyo nilivyosema mimi kwamba tutaendelea kutumia kwa sababu ni lugha ya kawaida katika
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wenye uzoefu wa kuzuia mvua isinyeshe wajitokeze katika shindano la East Africa Got Talent. Mwakyembe amesema hayo leo katika uzinduzi wa shindano hilo uliofanyika katika hoteli ya Serena. Waziri amesema watu hao wanapaswa kujitokeza kwa kuwa wanachokifanya nacho ni kipaji ambacho wengine hawana.
Got Talent event hapa, ukaingia pale watu wakakushangilia sana, hapo kaingia mwenzio anakupigia hizo danadana kwenye ubao, amesema juu ya ubao, sema mambo ya tena itabidi uumie sana, lakini ndio hivyo, ukitaka kufanikiwa lazima uhangaike sana. Na kuna Watanzania wengi wenye uwezo, Mazingaombwe ndio watu wajuzi sana wa Tanzania, Mazingaombwe. Sasa ama si ajabu ni waongo, tunapiga piga mdomo, ndio tuonyeshe mambo ya ajabu hapa. Kuna pesa.
Awali mkurugenzi wa kampuni ya Clouds Media Joseph Kusaga amesema iliwachukua miaka 3 kupata kibali cha kusimamia shindano hilo kwa hapa nchini. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayoendelea ndani na nje ya nchi. Asante na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.